Habari zenu tena. Nzuri sana. Kila mtu ameshiba? Kila mtu amekula vizuri na akashiba, si ndio? Siku ya leo kila mtu anajua ni nini ambacho kimefanya tukajumuika mahala hapa, si ndio? Mtoto aende shule asiende shule? Aende. Mtoto asome asisome? Asome. Na sisi kama community, it is our responsibility to stand with our own. To do what? To stand with our own. Sasa tuende straight to the point, si ndio eh? Juu ya muda, wacha tuanze pale nyuma, ndio pesa sasa ikuje ikikuja hivi. By the time inafika hapa, mtoto atakuwa ameenda shule na akarudi. Haya, tuanze pale nyuma.
Haya, sasa mimi kulingana na venye economy iko, nitasimama na 20,000 but nitaongeza baadaye.
Ah, makofi 20,000. 20,000, 20,000. Haya, twende kwa mzee.
Ni sadfa kuwa hili limenikuta na pesa ya maziwa pia ilikuwanga imetoka. Kwa hivyo nitasimama na kijana yetu na mimi nitaweza kutoa 30,000.
Makofi! Makofi! Haya. Sasa nataka tugeuke, kila mtu ageuke. Tumsalimie mgeni mwenye suti. Tumpige makofi akiamka. Haya, tumpige makofi anapokuja. Yes. Yes. Mtoto ashasoma, si ndio? Haya.
Habari yenu wote?
Nzuri.
Yes, Bwana asifiwe.
Amina.
Nafurahia vile tunajumuika kwa pamoja na tunaweza kusaidiana kama jamii. Nafurahia sana. Na kwa leo mtoto anataka asome, mimi nitatoa shilingi 300.
Tumeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hapa naweza athirika hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
How are you?
Kasongo yeye. Mombali nanga.
How are you?
Jesus!
Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Telea vote. Kufa mbari ya manji. Kufa mbari.
Oh my God.
A few moments later.
Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this.
Yes! Tulikuwa tumefika wapi?
Ah, msanii! Msanii! Asoma ndo tugotee bana. Eh, bana. Ah, msanii ni aje?
Ah, fresh. Huyu ni pilipili huyu.
Kwanza unacheki huyu msanii. Ngoma zake unibamba. Kwanza kuna yenye alitoa juzi ile yenye anaiba lia tia huyu. Ah, msanii bana kiselfie bana. Eh, kabisa.
Afu msanii usifanye hivi, si tupange hadi ya tubandos nini nini hivi hivi.
Oh, ah,
tunawatch ngoma. Kwa simu ya huyu
bana, si watch video zako tunakupenga views bana.
Kwanza mimi na watchingi kwa cyber.
Eh, bana.
Eh.
Oh, ah, si sawa, haina noma, sitapatana round 2 niko area tu.
Uko area?
Tutachekiana tu.
Haina mambo kiongozi.
Eh, wazi.
Wazi, lazima utaku-DM msanii.
Sawa moja. Safi kiongozi.
Ah, pilipili.
Wazi wazi.
Ah, sasa mbili mbili.
Poa sana.
Nakuanga fan wako.
Ah, shukran.
Imagine nimekufollow platform zote.
Ukweli?
Yeah, utanifollow back.
Eh, ndakufollow back.
Pari.
Unaitwa?
Naitwa Soni.
Soni?
Yeah.
Sawa sawa.
Alright, thank you.
Msanii.
Ah, yes.
Yaje mzee?
Yeah, poa sana.
Eh, noma sana umetutembelea leo.
Eh, mazee nimetembea hizi mambo.
Eh, noma sana. Usikii ucheki video zako YouTube man. Eh, noma sana.
Shukran sana.
Mzee unakuwa umeniinspire deadly.
Eh, shukran.
Eh, kuna time maisha ilikuwa imekuwa tricky. Alafu nikapatana na video yako fulani pale YouTube. Eh, ile video fulani yenye sijui job imeenda. Oh, sijui nyumba umefungiwa. Alafu mama tena akahepa.
Oh, nimekumbuka.
Umekumbuka hiyo video? Eh, iliniinspire sana. Alafu sikii hiyo time bana nilikuwa napitia the same experience.
Ah, kweli?
Ah, nikasema kama maisha inaweza kuwa hivyo. Ah, mzee wacha tusonge tu mbele.
Kabisa kabisa mzee.
Noma sana. Mzee uliniinspire. Mzee endelea na kenye unafanya bana.
Shukrani sana mzee. Ah, shukrani.
Eh, endelea.
Eh, lazima.
Eh.
Na bado unaendelea kuwatch hizo vida?
Ah, wapi? Wapi mzee bana, bundles zimekuwa expensive ni aje?
Hai, kwani hujasikia Safaricom na YouTube wamefanya collaboration wakaleta Discover Vibe Yako bundles.
Ah.
Eh, una dial *544*22#.
Ala.
Eh, una buy bundles, unaendelea kuwatch vitu zako YouTube. Kabisa mzee.
Ba, unafanya hivyo. Unafanya nini huku hivi?
Ah, kuna video tunataka kushoot hapa. Eh, alafu ndio tutoke.
Ah, oh nice. Ah, mzee endelea kenye unafanya bana.
Pamoja mzee.
Mzee unatuinspire sana mzee.
Hata wewe endelee kuwatch cinema, alafu uambie watu wengine pia waingie pale waone cinema, si ndio?
Ehe. Kabisa, kabisa. Umesema ni *544.
Eh, *22#.
Ah, noma sana.
Kabisa.
Shukran.
Discover vibe yako mzee.
Wazi.
Safi.
Haya.
Kipi ni wewe? Ai, wewe ni fans wangu wewe. Napenda magoma zako. Sasa siwache kitu.
Sasa hii nao ni kunguri.
Ai, hapana, usikue hivyo msanii. Sasa msanii unakosaje kitu maana tunasema ati sasa hii ni kubaya.
Sasa hii niko lakini nakaa niko Niko area sasa hii.
Wewe acha chenye unaacha. Ai, usikue hivyo.
Sina kama niko area, niko tu hapo.
Yaani sasa unaenda na sisi ndio tunakusupport. Ni sawa, enda tu. Ndabia watu wa hii mtaa subscribe hiyo channel yako. Sisi ndio tunakusupport hadi tunanunua gari za ujinga zinakaa kibuyu. Sasa hii nini umenunua?
Habari jirani.
Mambo.
Poa. Nimekuja kukusalimia.
Niko poa.
Naweza ingia?
Hapana, labda siku nyingine.
Nikuje saa ngapi?
Siku nyingine tu.
Ni sawa, kwa siku poa.
Pia wewe.
You don't know why it's going on.
This man.
A few moments later.
Habari jirani.
Poa sana.
Nimepika food mingi kama nikuletea ingine.
Oh, mimi niko sawa hata nishakula.
Si unaweza iweka for some other time nitakuwa nasikia njaa.
Hiyo some other time nitakuwa napika some other food.
Photo.
Sitaki kujaribu my cooking.
Hapana, unajua pia mimi nafanya my cooking sasa kila mtu akule cooking yake.
Really, nigga?
Ni sawa, kwa siku poa.
Pia wewe.
God have mercy upon us.
3 hours later.
Sasa jirani, naona wifi yako unaweza nisaidia password?
Poa sana. Wi-Fi? Sasa usikii sasa hata ningekupea password lakini wifi yangu ipitagi hapa, inashikiaga tu hapa kwangu pekee.
Nitatumia nikiwa hapa nje.
Hapana, baada ya kukaa nje si unaweza nunua tu bado.
Niko na okoa kubwa siwezi nunua.
Asi kuna venye unaweza nunua bado hata ukiwa na okoa jahazi. Unaenda hapo kwa lipa na M-Pesa paybill unaweka 40 77 651. Alafu account number unaweka namba yenye unataka kununulia bundles. Alafu hapo hivyo kwa amount unachagua phone unataka juu offers ni mingi na ziko na discount.
Si basi nikutumie pesa uninunulie alafu ni hotspot.
Unaweza jibaia tu na simu yako tu.
God have mercy upon us.
Ukianza ku hotspot simu yangu itahang. Simu yangu itakagi hivyo.
Continue.
Hapo na siku poa.
Pia
70 years old man.
Later that same evening.
Wa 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 wa.
Habari jirani.
Poa sana.
Mbona unasonga huko?
Niko poa, niko poa.
Nilikuwa nataka kukuambia duvet yangu niliosha nimenyeshewa. Sasa nilala huku leo.
Sasa huku kwangu unajua hii kitanda yangu ni ya mtu mmoja hii. Hii hatuwezi toshea hapa.
Si lazima nilale kwa kitanda, naweza lala hapa.
Kwa kiti? Ai, hapana, hiyo kiti yangu ni ya kukalia hiyo. Sasa ukilalia unaona sasa unaitumia vibaya.
It is smoky ibo.
Wewe fanya hivi. Sasa nikupatie blanket. Umesema yako haikukauka. Kwa hiyo ukalale na hiyo. Utachukua kesho.
Asante. Uko sawa?
Niko sawa.
Umesha uko sawa?
Mimi niko sawa tu.
Kabisa?
Niko sawa.
Good night.
You are a failure.
Pia
You are a failure. You can never make it. You can never you.
Lakini mi hiyo jamaa sionai inakuwaga na kichwa mzuri.
Ai, ulijua aje?
Jamaa, unajua mimi nilikuwa najiuliza, mbona uliamua kutafuta dem ako na diabetes? Jamaa akaniambia ati alikuwa anafikiria ako na utamu kuliko hawa wengine.
Na by the way inaweza kuwa kweli pia mimi nitajaribu hiyo kitu.
Mzee, usiniambie pia wewe kichwa yako haikuangi sawa.
Ah, ya isifike hapo.
Eh?
Isifike hapo. Alafu tuingie hapa kwa madhe tukule bana. Masaa imeenda sana.
Joro, kwani unajikulianga aje saa zingine? Mimi nikule kwa kibanda mimi. Hai, mimi saa hii najipikia food bana.
Hai.
How do you say that?
Hai bro, mimi saa hii najipikia bwana.
Tangu lini?
Hai, sikutoka juzi. Bro, acha nikwambie, chakula kibanda itafanya uhare.
What is he saying?
Hisi ndio iko simple na ever na unajua tumezoea hapa kila siku.
Hapana. He, mimi acha nijipikie. Unajua sasa uzuri wa kujipikia ni eti ukijipikia unapika venye unataka, hata inabaki ya kukula baadaye ni nini.
Ai, pesa kidogo isifanye uweke standards my friend. Twende tu tukule.
Si story na standards ni kubadilika, ni kugrow, growth.
Ni sawa tu watu. Hata mimi nifike hapa.
Njoro.
I wonder.
Utahara? Njoro.
Hata mbwembwe.
Njoro utahara.
Hata wewe.
Utahara? Asiyesikia la mkuu atahara. Ni dera wewe.
Kasongo yeye.
Oh my God.
Saa ingine ni ngumu, ni ngumu, saa ingine ni ngumu, ni ngumu, saa ingine ni ngumu, ni ngumu.
We are extremely happy.
Niongezee chapo ingine. Nilijua tu. Eh? East or west. Home is the best. Niambie watoto kakuni muishie mlangoni. Mimi sikunjaji, nilijua.
Yes, guys, I go by the name Mr. Mbilimbili na ningependa nikukaribishe kwenye event bab kubwa, event big, event inaitwa The Farafara Comeback. Itakuwa pale Blue Springs Hotel on the 17th of August. Ukiletewa na yeye The Farafara CEO, Guka wa nyumba kumi, aka Nyati Mbogo mwenyewe, aka Kipara Ngoto, kijana bila nywele. So guys, nawakaribisha nyote na msanii yoyote mkubwa unayemjua atakuwa pale. Kwa hivyo mkuje nyote tufurahie na tusaidie kijana Kipara Ngoto kurudisha studio, au sio? See you there when you see me there. Adios. Waduka. Waduka.
She's not here. I'm the one selling.
Eh?
What do you want?
Unga ya ugali.
I don't understand what you're saying.
Itakuwa ngumu hii. You see. Come, see. That.
That?
Yes. Yes, that one. You understand you. Yes.
Where's the money?
Yeah?
Money.
Nilikuwa nakopa. Ambia mama nitaleta pesa. Mimi na mama yako ni marafiki.
I don't understand what you're saying.
Nataka muniombee.
Me, you are mama yako. Mandugu.
I don't understand what you're saying.
I'm saying maji iko kwa nyumba inachemka. Nataka kupika ugali. Water house. Jubu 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 jubu. Me that.
In a way you'll understand. This you want, money give me first. Then you take this.
Pesa ndakuja nayo baadaye. Nakopa. Mama yako huwa ananikopesha.
I don't understand what you're saying.
Mama yangu. Wewe sina shida hapa nikikwambia unga maji kwa nyumba inachemka nataka kwenda kupika ugali unashinda ukiniambia take take nini?
I don't understand what you're saying.
Come, come I tell you, come. Wewe ni mtoto mjinga sana wewe.
You want to hit me?
Uko na bahati ya kushika, ningekushika akili ingeingia wewe. Mtoto mjinga sana, mpumbavu kabisa.
Customer.
Customer, sina kikwa nakuelezea maji nakwambia maji iko inachemka unaanza kuniambia pe money pe take. Na take nini? Kasia kabisa.
Ni masaa, tokea, tokea.
Otishe.
Tuishie. Manze buda, Dusi ashanipigia.
Ashapigia. Anasemaje?
Ameniambia tujipange tuishie na nimemshow tuko mbaya but akaniambia usikuwe na pressure. Atatujenga 10K 10K ya fare na bado ya kupiga lukuluku, si unaelewa?
10K
Before mwezi ishe.
Au before end month tupate ka salary, si ndio?
Changamka, changamka.
Tuishie, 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 tuishie.
Cheki bro. Si mimi ndo na connect. So nataka ufocus na ubehave.
Yes.
Dosi akikam kila kitu aulize. Yes.
Yes.
Akiuliza kitu?
Yes.
So usiniangushe.
Ah, sikuangushi, iko sawa. Alafu salary end month ni ngapi?
30K.
30.
30K.
Hapo tunaenda kwa muku chumbaya mzee.
Cheki. Focus baba.
Wewe bwana leo dem.
Cheki bro.
Ni mrembo, si ndio?
Hapa rule ilikuwa tukikaa tunategea mboka tunaanza kupiga.
Listen. Rules are meant to be broken, my friend. We make money to spend. If you make money and you don't spend, why are you making money?
Continue.
The best way to spend your money is on women.
What are you saying?
Money plus women is equals happiness. Are we together?
Mbilimbili. Focus.
Bana, you don't understand. Already tumesema tunapata hii kazi. So tuko na pesa. Kitu tuna nini? Mahali pa kutumia.
Mbilimbili.
Aura.
Mbilimbili.
Aura. Women plus money is equals happiness. Utanikumbuka.
Okay. Mbilimbili.
Hi. You are beautiful.
Thank you.
God took his time to create you without hurry.
Thank you so much.
So what are you doing here?
I'm just finishing up. Na kunywa maji yangu hapa hivi. I was about to leave actually.
Oh, you're about to leave?
Yeah.
Okay. So we can do this, eh? Because you're about to leave, you can give me your number, then we can maybe talk and plan some things in the future.
Yes, Aura.
Ah, yes.
Uko salama?
Uko salama.
Mwenzako ako wapi?
Alikataa, hapendi ya kuandikwa.
Hapendi kazi ya kuandika. Ah, huyu achana. Anyway, I'll go straight to the point, eh?
Let me clear my bill.
No, don't, no. I will sort this bill. This is not a big deal.
Are you sure about that?
Yes, 100% sure.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Oh.
You know, let me tell you, men were created to provide for beautiful women like you, my darling. No, you can't be this beautiful and still handle some bills. I will handle this.
Thank you so much.
Yeah, no problem. I will clear this, eh?
It's all right.
Tell the waiter I'll handle, eh?
Excuse?
Yes.
He's going to handle my bill.
Oh, okay. You're going to handle it?
Yes.
Okay, so I bring the bill.
I bring the bill, no problem.
Okay, thank you.
Thank you.
Ah, it's nothing. Bye.
So here's the bill. Yeah, this is the first day.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Yeah, comes to a total of 150,000. Plus the water, 150,000 and 200 shillings.
100 and?
Yes, 50,000 and 200 shillings.
Thousand.
Yeah, only.
Hey, we, nani? Ona.
Yeah.
We, hii inatoka wapi?
But you said you'll pay the bill.
Mimi nilikuwa nalipa tu maji peke yake.
But the girl spent here for like 7 days. Yes, and she has had also friends over. This is the swimming pool.
Wewe wacha, mimi nilikuwa nalipa maji bro.
No, you said you'll cater for the whole bill.
Hapana, mimi niko namba yake, acha nimpigie. Acha nimpigie akuje.
Okay, call her.
Sasa mimi 150 natoa wapi? Wewe hata ukiniangalia hivi nakaa 150.
But you said you'll cater for the bill.
Hapana. Zingine unatumia tu akili. Ukiniangalia hivi nakaa kulipa 150 kweli?
Jesus! Jesus.
Kwani nimeipatia namba ya hoteli?
Yeah, that's our phone number. Excuse me. Come. Bro, you said you pay the bill.
Hey, nani ona, wewe unataka kuniangalia, ona. Mimi najua wewe ni mwanaume unaelewa. Mimi nimepata msichana hapo, unaona? Mimi nikakuja kumwongelesha, alikuwa anakunywa maji. Sasa mimi nikadhani bili yake ni maji. Huyu jamaa ananiletea receipt hapa ananiambia 150,000.
No, but he said he will pay the bill.
No, no, I say, ona, receipt ya 150,000 bro nalipa aje?
In the meantime, acha nikupeleke around nikikuonyesha huku vile kuko, nikikuonyesha other stuff ndio mjuane, si ndio?
Just pay the bill.
No, 150 natoa wapi? Mimi nimekuja hapa kutafuta kazi. Unaona huyu kijana anatoka na mdosi. Mimi ona, nani pole pole. Ona, huyu jamaa anatoka na mdosi, tulikuja na yeye asubuhi.
We can go and confirm.
Ukienda this side is the reception. Ukienda hivi na hii inaenda to the parking, eh?
Excuse me, sir. Yeah, there seems to be a problem with the bill. Yeah, he has refused to pay the bill.
No, I have not refused. Wewe unaharibu.
Yeah, and we're trying to find out if he's related to him.
Ona nani, we are related. Aura ni mimi. Mbilimbili mbwegze mbwegze. Si tulikuwa na wewe asubuhi, wewe ndio ulikuja kuniamsha tu kuja kutafuta job.
No, you are not familiar.
No, ona niko familia toka kama nimesweat na sikuwa na shati na viatu. Si tulikuwa na wewe hapa nikienda kugotea ule mdemu nikakwambia utanikumbuka.
Sikukumbuki.
Wewe unanikumbuka, ananikumbuka. Ona.
Serious business.
Nafaa kuwa kwa hiyo business.
Hapana we.
Ona.
He's an intruder, right?
No.
A criminal.
No.
Handle him like a criminal.
Criminal Aura, Aura. Ananikumbuka. Amenikumbuka Aura. Yeah, amenikumbuka. Hata nimuuliza amenikumbuka. Mimi msichana wanani.
Hey, cheki huyo msichana venye ameumbwa bwana. Huyo msichana ameumbwa akaumbika. Hey, na mimi nashangaa kwani anioni, ansambui hapo kwa kona na venye nimemwangalia sana. Sasa Hata angalia huku anione jamani. Eh? Cheki venye wanashikana na huyo boy. I wish ingekuwa mimi ndio huyo kijana ndio nashikwa shikwa nywele hivyo. Na mimi namshika shika kwa mapaja hivi. Sasa ningekuwa nishamchapa kimunju hapo, sasa ningekuwa nasikia fiti. Lakini nakaa huyu msichana anapenda vijana wako kwa maji. Kwa hivyo nikiweza ingia hapo kwa maji, naweza pata ka opportunity ka kuswim mpaka mahali yako, nimshike, anishike, tushikane. A man is all about trying. Hmm? That can be me in the next 2 minutes of being in the water.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hapo ni depend.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Depend. Hapa. Si ndio? Yesu wangu.
Umekuja.
Oya. Toka hapa na usionekane karibu na swimo tena.
Wewe unacheka na karibu ukufe.
A win is a win. A win is a